Harakati za Mwaikenda leo zimeangazia katika viwanja vya Bunge ambapo kikosi kazi cha Yanga kinaendelea na usajili wa wabunge ambao ni wapenzi wa Yanga kwa kupata kadi za Yanga na wengine kuhuisha kadi zao. Hapa afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Jimmy Kindoki akielezea mambo yanavyoendelea viwanjani hapo.
Kwa majina naitwa Jimmy Kindoki, ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga na pia ni mratibu wa zoezi la usajili kwa mkoa huu wa Dodoma. Timu ya usajili kutoka idara ya wanachama na mashabiki iko hapa mkoani Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha inajibu kero zote zinazohusiana na wanachama, lakini pia kuwapatia kuandikisha wanachama wapya na kuwapatia kadi zao papo hapo. Sasa zoezi hili linaendelea, liko hapa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo waheshimiwa wabunge wenye mapenzi na Yanga wanapata fursa ya kuja kujiandikisha na kupewa kadi zao hapo hapo, lakini wale ambao walishawahi kuwa wanachama basi wanakuja kuhuisha taarifa zao za wanachama na kulipia ada yao ya wanachama. Zoezi limekuwa zuri na niwapongeze sana wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuhakikisha kwamba wanailetea nchi yetu maendeleo, lakini vile vile niwapongeze wabunge ambao wamejitokeza kwenye zoezi hili la kujiandikisha na kuwa wanachama wa klabu ya Yanga. Wanafahamu hawa ni wabunge, wanajua maana halisi ya mtu anapokuwa mwanachama, anapotoa ile fedha ya ada ya wanachama inakwenda wapi na inakwenda kufanya nini. Vilabu vyetu bado vinategemea uchumi wa wanachama ili viweze kujiendesha. Sasa wanachama hao ndio miongoni mwao pia ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tukasema huduma hii tuwasogezee hapa hapa bungeni ili watakapokuwa wanamaliza kujadili mambo mbalimbali ya kitaifa, basi watakapopata fursa waje wapate na huduma hii ya usajili wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni zoezi endelevu na zoezi hili litaendelea hapa Dodoma mpaka tarehe 28 ndio tutaondoka hapa. Kwa hiyo mwana Yanga popote pale ulipo, na kama kuna mheshimiwa mbunge yoyote ambaye mpaka muda huu bado hajapata huduma hii, asogee hapa kwenye tenti letu lipo nyuma ya ukumbi wa zamani wa bunge wa Mheshimiwa Pius Msekwa. Sisi ndo tuko hapa tenti la Yanga. Kwa hiyo wao watapata fursa ya kutatuliwa changamoto zao, lakini kuhakikisha kwamba tunawapa kadi hapa hapa. Na niseme tu wabunge wamejitokeza sana, wanajua nini wanachokifanya na wanaitakia mema timu yao. Timu yao inafanya vizuri, inatarajia kuwa mabingwa wa nchi, imemfunga mtani na inashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ada yetu ya wanachama ndiyo nguzo pekee ya kuweza kusimamisha klabu yetu ili iweze kuwa na uchumi endelevu. Zoezi hili ni zuri na jepesi, ndani ya dakika 5 tu umeshajipatia kadi yako. Kwa hiyo nikuombe na wewe mwana Yanga popote pale ulipo, utakaposikia tupo sehemu yoyote, njoo ushiriki na usije ukakosa siku ya Jumamosi kwenye shughuli maalum ambapo wabunge wameandaa mechi ya bonanza kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo watakuwa pale, kiingilio ni bure. Njoo pale, njoo na fedha yako shilingi 29,000 ili tuweze sisi kukuandikisha na kuwa mwanachama wa klabu Yanga na tukupatie kadi yako papo hapo.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Bunge jijini Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.